WanawakeLive.
WanawakeLive bado tuko Dodoma na tulipata bahati ya kushiriki kwenye kikao cha waratibu wa magonjwa yasiyoambukiza katika mikoa mbalimbali pamoja na baadhi ya waganga wakuu wa mikoa. Lengo la kikao hiki ni kuona ni kwa namna gani sasa tunaweza tukashiriki kuhamasisha kubadili mtindo wa maisha ambao unapelekea magonjwa yameongezeka sana haya ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hiyo mimi nimejitolea kuwa balozi wa hiari wa kuhamasisha jamii yangu hususan wanawake kubadili mtindo wa maisha, kula mlo bora, kufanya mazoezi, kuacha pombe, kuacha sigara. Tukiweza kuyafanya hayo tutaweza kupunguza sana haya magonjwa yasiyoambukiza. Basi tumezungumza na wadau mbalimbali ambao walishiriki kwenye kikao hiki kwa ajili ya kuanza kutoa hiyo awareness. Kwa wadau ambao mnatufuatilia katika platform zetu, mtaweza sasa kujifunza kuhusiana na magonjwa yasiyoambukiza na kubadili mtindo wa maisha. Karibu sana.
Ni kweli kwamba magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa yakiongezeka nchini na takwimu zinatuonyesha kwamba sasa hivi watu ya 26 kati ya 100 wana matatizo ya shinikizo la juu la damu. Lakini pia watu ya takribani 32 sasa, 26 mpaka 32 wana mafuta mengi katika mishipa yao ya damu. Lakini tunaona pia kwamba takribani watu 10 kati ya 100 au asilimia 9 na point wana tatizo kubwa la kisukari. Tunaona changamoto kubwa ya ongezeko la saratani na magonjwa ya kupumua kama athma. Na pamoja na ukubwa huo na wingi huu wa watu wenye matatizo haya, lakini takwimu zinatuonyesha kwamba takribani asilimia 60 ya wagonjwa wa kisukari hawajijui kwamba wana tatizo la kisukari. Lakini zaidi ya robo tatu ya watu wenye matatizo ya shinikizo la juu la damu hawajijui kwamba wana tatizo la shinikizo la juu la damu. Unasikia tu mara mtu kaanguka, ameparalyze, imekuwaje, lakini hawajijui. Na tatizo hili limekuwa likiongezeka siku hadi siku na linachochea kwa kiwango kikubwa katika kupunguza maendeleo ya nchi, kwa sababu tunasema katika kila asilimia 10 ya ongezeko la magonjwa haya yanapunguza pato la nchi kwa takribani 0.5, yani ya GDP. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tutakuwa hatuna nguvu kazi ya kutosha katika kuhakikisha kwamba inashiriki vizuri katika maendeleo, lakini gharama kubwa za matibabu katika magonjwa haya yanafanya kuwa na mzigo mkubwa katika bajeti ya nchi. Sasa kwa nini tuko hapa? Zipo afua ambazo zinajulikana kabisa kwamba tukizifanya vizuri hili tatizo litakuwa likipungua. Kama tulivyosikia Mheshimiwa Rais juzi katika uzinduzi wa mtambo katika hospitali yetu ya Jakaya Kikwete, alitoa agizo la kwamba wizara tuweze kushirikiana vyema na wadau kuhakikisha kwamba watu hawapati matatizo yale ya magonjwa sugu yasiyoambukiza, kwa maana ya kuipa nguvu kubwa swala la kinga. Na mojawapo pia ni kuongeza uelewa katika jamii ili tuweze kudhibiti watu wasipate matatizo haya ya magonjwa yasiyoambukiza. Na sisi tupo katika kikao hiki katika kutathmini na kuweka mkakati wa pamoja pamoja na waratibu wa mikoa katika kutekeleza agizo la Rais, lakini pia katika kuhakikisha kwamba tunaipa nguvu kubwa na msukumo mkubwa afua zile ambazo zinaenda kudhibiti watu wasipate magonjwa haya. Na afua hizo ni zipi? Moja ni mabadiliko ya tabia. Tunajua kwamba watu takriban milioni 2.6 Tanzania wanavuta sigara. Kuna matumizi makubwa ya tumbaku.
Na hii ni karibia asilimia 9 ya Watanzania wanavuta sigara. Lakini tunaona matumizi makubwa ya vilevi kama pombe ambayo yanapelekea changamoto hizi za magonjwa yasiyoambukiza. Tunaona kwamba tuna asilimia kubwa ya watu ambao hawafanyi mazoezi ya kutosha na inapelekea wanakuwa na unene uliopindukia. Na lakini hizi zote, haya yote pamoja na ulaji usiofaa ni mambo ambayo ni marahisi ambayo yakifanyika vizuri yanaenda kupunguza tatizo hili kwa kiwango kikubwa. Sasa tuko na waratibu wa mikoa, na waratibu wa mikoa kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba katika mikoa, katika halmashauri, katika kila kijiji afua hizi ambazo zinajulikana na zimethibitishwa kisayansi kwamba zinaenda kupunguza tatizo hili zinaenda kutekelezeka. Tunapanga mikakati nao namna gani ya kutekeleza hizi afua ili tusiwe kama hivi tulivyo sasa na kuweza kutekeleza ile agizo la Mheshimiwa Rais.
WanawakeLive.